Aliye kushoto kwangu ni mgeni kutoka Uganda, Kampala. Yeye ni msaidizi mkuu au mratibu mwandamizi wa mgeni mnenaji ambaye ni mhubiri wa kimataifa Bishop Robert Kayanja mwenye kanisa kubwa pale Kampala. Ujio wake mgeni wangu ni David Makoko, ni mchungaji na mhubiri pia wa Injili na msemaji pia kwenye makongamano mbalimbali ya kimataifa. Kwa utambulisho huo niseme kwa nini tumewaita waandishi wa habari. Wapo Mission International inaandaa kongamano la Afrika Mashariki linaloitwa Kongamano la Uamsho wa Roho Mtakatifu kwa viongozi wa kikanisa, kijamii na kiserikali, ambao utafanyika tarehe 10 mpaka tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka huu hapa hapa BCIC Mbezi Beach. Waalikwa wa kongamano hili ni viongozi waandamizi wa kikanisa, maaskofu wakuu, maaskofu wa majimbo na kanda na wachungaji waandamizi, lakini wakiandamana na viongozi wengine wa kijamii, wa mashirika na asasi za kiraia, wakuu wa makampuni ya kibiashara na wale ambao ni waandamizi watendaji katika taasisi za kiserikali kutoka katika nchi za Afrika Mashariki, Tanzania ikiwa mwenyeji. Tunaposema Afrika Mashariki tuna maana ya Kenya, Uganda, DRC, Rwanda na Burundi. Ujumbe maalum unaitwa dhima ya kongamano ni katika Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 usemao, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mada zitakazowasilishwa kwenye kongamano, mojawapo ya kwanza ni uongozi wa kimaadili. Moja nyingine itakuwa ni amani na usalama wetu. Biblia inasema mambo mengi kuhusu amani. Yule tunayemhubiri tunamuita mfalme wa amani. Lakini itakuwaje amani iweze kudumu katika nchi zetu? Basi kutakuwepo na mada hiyo. Na kutakuwepo pia na mada zinazohusu uchumi. Kuna ukata, kuna kushuka kwa uchumi, recession. Tutaishije katika mazingira kama hayo? Somo la uchumi litakuwa linaelezea ufumbuzi wa kutoka kwenye ukata. Biblia imejaa taarifa za kihistoria za mtu fukara kuwa tajiri, na tajiri wa kwanza trilionea ambaye aliambiwa na Mwenyezi Mungu utakuwa tajiri na hakuna atakayekuwa tajiri kama wewe ni Suleiman mfalme. Habari zake ziko kwenye Biblia. Hakuna bilionea katika mabilionea 10 duniani, yeye ni wa kwanza na amewazidi kwa 30% ya utajiri wakati hayuko duniani. Sasa kongamano hili linakwenda kuzungumzia habari za uchumi, wakati wengi wanasema kwamba ni njaa. Tanzania hakuna njaa. Kongamano hili linakwenda kudhihirisha kwamba kwa nini hakuna njaa. Kuna mikakati ambayo Watanzania wakielewa katika mwaka mmoja tu mtu anatoka kwenye ufukara. Huo ndio uchumi tutakao kuwa tunazungumzia kwenye kongamano. Hawa maaskofu watakapokwenda kwa washirika wao Wakaelezea hizo habari, na bahati nzuri wengi ni Tanzania, 2000 watatoka Tanzania. Sasa wakiondoka baada ya somo hilo, kwa sababu Mungu alisema katawale, kamiliki uchumi, na kupitia rasilimali zilizoko Tanzania tuna uwezo wa kutoka katika umaskini katika mwaka huu mmoja. Na hilo ni somo litakalofundishwa kwenye kongamano hilo kwa hawa viongozi.